Monge Monge TV kiboko yao. Ha.
Tunaendelea kukupeperusha na kujua kipi kinachoendelea hapa ambapo tulipo. Tunakuja kumwona director na ninaona wasanii wanazidi kuja, wanazidi kuja na tunaona aho, hawa wote ni wasanii wa The No Stress. Hi bro.
Fine.
Uko poa?
Poa sana kabisa.
Basi sisi ni Monge Monge TV na tunakusindikiza kuja kumwona director wako. Unamwandalia nini mtoto ambaye amekuja?
Mtoto mwanamwandalia nilimwandalia CD.
CD.
Yeah.
Sasa mtoto CD ataifanya nini?
Ila akikomala atajua kazi babake alikuwa anafanya ni kazi gani.
Oh, wow, kitu kizuri sana. Basi zawadi zenu mtakuja mnaziweka hapo kwenye meza. Unaona meza pale? Brother, mnaweza ukakaribia, mbona unakaa nyuma kama mkia wakati wewe sio mkia? Ni aje bro? Uko fresh?
Niko fresh bro.
Basi nataka waambie tu watazamaji wa Monge Monge TV The No Stress inaandaa nini?
Ya, mimi naandaa kwa ajili ya mtoto. Mage akumali na maadili nzuri na tabia nzuri.
Ai, hiyo poa.
Ya.
Karibu basi ndani. Wewe mrembo sana.
Asante.
Umeolewa?
Ah, bado.
Unaye boyfriend?
Yani nai.
Kwa nini usingekataa tushare namba?
Ah, hapana.
Wewe unakuja kumuona mtoto?
Ndiyo.
Unamletea zawadi gani?
Ah, ni secret.
Why you secret?
Gift inatakiwa mamake tu ndio ajue.
Sio mama tu, kwa bahati mbaya sote tutajua kwa sababu unaona hiyo sehemu pale. Pale kuna meza ambapo utaweka hako hiyo gift.
Ndaweka lakini hakuna kuandikiwe jina.
Okay, nenda ukaweke pale gift yako, lakini karibu tena. Na kama kuna msosi msile sana kwa sababu ina njaa. Aha, kama kuna watu ambao nataka kuwaona ni msanii mzuri kwa The No Stress, ni Ade Mami.
Poa.
Nani alikupiga karangi kwenye lips zako?
Mi mwenyewe.
Oh, mbona ukajipendezesha?
Kawaida yangu kupendeza.
Unasema?
Kawaida yangu kujipendezesha.
Bila hata kusema asante.
Hey, yani nakwambia ni kawaida yangu kupendeza, yani hivyo vitu havinishtui hata.
Ndo, ni bahati mbaya mimi ndo nilitangulia kusema, lakini poa, unaletea mtoto nini?
Mtoto ni gift na gift inakuwa secret, mi na mtoto ndo tutajua na mama yake.
Wewe na mtoto na mamae. Basi nisiingilie, inaweza kuwa ni mambo yenu ya ndani na msitaki kujua. Basi hapa kuna meza ambapo tutaenda kunaweka kifurushi kyako ili tujue kipi kinajiri, au sio? Asante na wewe pia. You are welcome. Nani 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 oh. So, ni aje brother?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Nikuite nani?
Aaron.
Aaron.
Yeah.
Unakuja kumuona mtoto wa director?
Ndio.
Unamletea nini?
Humu ni siri ya hii ni kado na sio kila mtu ajue. Ni yangu na mamake na mtoto.
Ni yako wewe na mama na mtoto?
Yeah.
Okay, basi nenda pale weke yako zawadi za mtoto na tujue mengi, mengi ambayo yanaendelea. Karibu. Tunaendelea kuwapeperusha tukiwa live kwenye Monge Monge TV. Anayefanya tupeperuke ama anayefanya tupendeze vile unavyotuona, naye si mwingine ni our manager wanamuita Daniko. Tunaendelea kukupeperusha huku tukiwa live kwenye Monge Monge TV na tumefika eneo husika na mimi ndo nimetimba sasa, nimeingia, au sio? Mtangazaji wako wa kila leo Jane Claude wa Baraka. Na before niendelee na kila kitu, ninasikia kuna mtu ambaye wanamletea vimazawadi, si naye ni mzazi, naye ni mama mwenye nyumba. Basi mahali alipo, kama mimi mwenyewe sijamtafuta na muhitaji atoke nje. Mama mwenye nyumba uko wapi? Njoo na mtoto wako tumuone, au sio? Mama uko wapi? Mke wa director tunamsubiri, alafu na mume wake ajiandae. Aje amsindikize mke wake. Where is director? Nimemwona mke wake. Mimi nimeshaanza kumuona mke wake. Wow. I see. Ndo mama mwenyewe huyu. Acha mama, usiende mbali sana, nikusogelee mimi mwenyewe.
Ndugu mpendwa, ndugu mtazamaji, tuko live kwenye Monge Monge TV na ndiyo mke wa director Rich Ramazani huyu. Lakini ningetaka director awe hapa, asije akasema kuwa nilimtongoza mke wake. Kwa sababu mke wa mtu sumu. Dunia hii, dunia sio mbaya. Mama jambo.
Jambo.
Uko poa? Habari ya sasa?
Tuko poa.
Uko poa? Unajisikia fresh?
Fresh.
Mama, nataka nikuulize kuwa unaweza kutuambia feelings ambazo unazihisi, ambazo unazifili kumpata mtoto wako.
Nafurahi sana tena sana kupata mtoto wangu wa garçon, mimi na wanangu.
Wewe na bwanako. Bwanako yuko wapi?
Ndo.
Mabibi na mabwana, tuko live kwenye Monge Monge TV na tuko na director Ramazani, mke wake pamoja na mwanae. Sijamuuliza mama jina kwa sababu baba ndo anatoa jina. Basi tunataka tujue mtoto anaitwa nani?
Yeye ndio anaita Baby Lola Ribe Ramazani.
Baby Lola Ribe Ramazani.
Yes. Yeah.
Kwa nini Baby Lola?
Yeah, bo, unajua yeye ni mbinguni yangu. Ndio maana nikampanga deja mbinguni Lola. Yeah.
Yeye ni mbingu zako.
Ya, mbingu zangu zile.
Director, nataka umtazame mke wako kidogo.
Nishamwangalia.
Umtazame pia mwanao. Basi neno moja ya shukrani kwa mke wako.
Asante sherehe wangu kwa kunizalia mtoto akiana sana.
Director, pindi mke wako aliye, nataka umwambie director ama umwambie mume wako neno moja ambalo linakaa kwenye moyo wako toka pale ulipoamua kumpatia mtoto mzuri kama huyu.
Sasa kwambia bibi yangu yuko msanii. Tena kumleta wala kuvasema mamedia sana.
It's okay.
Mimi asante Mungu kutupatia mtoto mzuri, mimi na wanangu. Nina Baby Lola Ramazani.
Baby Lola Ramazani. So basi kwanza kwa huu muda mfupi tumwache mama aende ndani, wamemkimbiza, na pia hatutabaki na director muda mrefu kwa sababu tutakuwa na muda wa private kumuuliza maswali, lakini nikuulize, unaonaje surprise ambao wasanii wako wamekuandalia kwa jioni ya leo?
Ya kukweli nashukuru wasanii wote biko sai bebali acha muda zao walikuwa wanafanya vitu vyao vya mingi sana, wamefika hapa. Nasema shukurani sana kwa kila msanii wote mweko hapa. Na kuona kwanza wasanii gisi biko producer kwa tulikuwa tuna walikuwa nimekuwa najua gisi watakuja.
Walikuwa wamekwambia kama watakuja? Na walipokuambia kuwa watakuja, na wewe ulijipanga vipi kuwapokea?
Yeah, wasiogope kama msosi kukula tutakula, tutaenjoy. Tuko fresh. Tuko fresh kabisa.
Tuko mno.
Ya, na nusu.
Mno na nusu.
Na nusu.
Basi nikuache kwanza uendelee na maandalizi yako, alafu kwa muda mfupi tu nitakuwa na maswali binafsi ya kukuuliza kuhusu wewe na career yako ya sinema, au sio?
Asante sana.
Poa poa.
Nikiwaza mamangu mzazi ushamoja.
Muda wake upo.
Ya, sawa. Poa, asante.
Ndugu mpendwa mtazamaji, basi tuko live kwenye Monge Monge TV na mtangazaji wako kila leo John Claude Baraka. Tunaendelea kupeperusha hiki kipindi ambacho tumekuja kumuona director na mwanae, au sio? Basi tukamwache kwanza hivi, tusubiri kidogo tuangalie nini director alichotuandalia, alafu mambo mengine yanafuata baadaye. Ila usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment, au sio?
Monge Monge TV kiboko yao. Ha.
Mabibi na mabwana, tuko na director Ramazani hapa, tunataka kumuuliza swali mbili tatu kuhusu yeye binafsi na sanaa na ama na sinema. Director, nataka nijue kwanza ulianza sinema mwaka gani?
Mu miaka sai 2008. 2008 sai sikumbuki kanisa kwa miaka ngapi. Unaweza nisaidia? Kanisa kwa miaka ngapi? 2008 mpaka leo.
2008 mpaka leo, nikipiga hesabu za haraka haraka, uko naendea mu 14.
Yes, ndio nilianza, lakini sikuanza sinema, nilianza hiyo wanaita mateatre za musale, ndio nilianzia mu makanisa.
Ndio ulianzia teatre mukanisa. Sasa director, nataka nikuulize nini ilikuinspire juu uanze fanya sinema?
Ya, na ya kwanza iliacha naanza fanya sinema. Sinema nilianza kwanza ni babangu mdogo ni director, na alikuwa ananipelekesha pelekesha na kwa alikuwa ananipelekesha nikakia kuta na mimi nimeshaanza. Ndio ile.
Babako mdogo alikuwa njia yako ya wewe kuanza sinema.
Yes.
Na kipi ambacho ama nini yenye ulishakafanya mkariere yako sawa vile artiste yenye haupendake ijirudie tena?
Kitu mie kinishafanya au wafani washanifanyia au wa producer.
Kenye wewe peke ulishakafanya binafsi ama niseme mistake gani ulishakafanya mkazi yako yenye hauwezi taka urudilie tena?
Ya, bo mie nikisema sina shida nishakafanya au mistake gisi umeniuliza mtu wa monge monge. Ya, sina mistake naweza acha naweza sema sitarudilia siaka pata ile kitu. Kikinaweza sema sisi sitaki rudilia. Just siko mtu wa mazambi kwanza. Ya, siko mtu wa mazambi.
Okay. Nini yenye balishaka kufanyizia musinema producer, shabiki, msanii yenye alishaka fanya yenye hawezi taka afanye tena, akifanya kinakukwaza?
Ya, kitu ke kinauma sana na ke siwezi penda wanifanyizie, nimalize shoot movie kisha producer akiniambia zimepotea, nikianza tena juu sometime ile inspiration nilikia nayo ile siku ya kwanza sitaipata tena siku ataniambia nirudilie. Yeah.
Okay. Na kwa shabiki, nini shabiki alishakawahi kukuambia ikakukera?
Yeah, kuna mashabiki wa mingi sana waambiaka wale wiko mvuduru awayobe biko ndani vya vile tu. Unaona tuko tuna shoot tuko location, unaona mtu anapita anasema wenda wazimu wachizi. Ya ile tu. Yeah.
Na ikakukwaza?
Kwanza ndio.
Okay.
Kanikwaza.
Neno gani ambalo hautaki ulisikia kwa msanii?
Matusi na zarau.
Matusi na zarau.
Na zarau.
Okay. Na sasa nitaka niulize hivi, kwa nini sinema za Nakivale hazitembee East Africa nzima wakati tuko mu East Africa?
Sinema ya wapi ndio yaitembee mpaka mu East Africa? Sinema mu group gani? Juu mie saa hii sitakuficha na mtu mweko Marekani saa hii anaweza kuambia niko nafuatilia movie ya The No Stress Team. Mtu mweko Kongo anaweza niambia niko nafuatilia movie saa hii ya The No Stress. Sijui kivipi huko nauliza.
Okay, nataka acha niweke hili swala wazi kwa sababu sio The No Stress tu unafanya sinema. Hapa kuko watu wengi wanafanya sinema zaidi yako, tofauti na wewe. Sasa nataka lakini bo kwanza ongera sana wewe kusikia kuwa sinema zako zimeshafika Marekani na ziko nje ya nchi. Lakini baadhi ya wasanii wengi sinema zao ziko hapa. Kwa nini sinema zao hazitoki?
Hawatumike na bidii. Unasikia? Acha mimi nikwambie. Umefanya kazi moya, sawa? Ukishafanya kazi moya, unapenda ile kazi kufikisha wapi? Au na kapasite ya ile kazi yako. Ni kweli unaweza fanya kitu kimoya na dunia mzima, hapana hata East Africa inakusikiliza. Juu mie saa hii ni wapenda nisikuwe tena msanii wa East Africa, nikuwe msanii wa dunia mzima. Njoo kwa niko nagombania sasa hii. Juu saa hii niko napata na mtu mweko Kenya ananiambia anafuata movie yangu niendelee. Naona mtu mweko Tanzania ananiambia nani niendelee, nafurahi. Lakini ni na mimi sitakwambia sasa ile movie ya kwanza ndio ilinifikisha mpaka hata Kongo wanione. Hapana. Sasa hii nimefanya movies hapa Nakivale, niko na movies zikakuwa za kidogo ziko 20. Pale kwanza niko sata na nimesahau. Kisha mzile 20 ye nimekia sikia na mtu mweko tuseme Marekani. Ni nimetosha sasa hivi ndio ananiambia courage, ulitangia siku gani umefanya? Namwambia nafanya miaka 5 ninaunga No Stress. Lakini mbona nilikuwa tukujue? Nasema basi ni njoo ile. Yeah.
Unataka kuniambia mu miaka 5 ulishafanya sinema 20
Na makomedi za mingi sana.
Na comedy nyingi sana.
Mingi sana.
Okay, director, nataka uniambie difficulty gani ulikuwaka nayo wakati ulianza na facility gani yenye uko nayo saa hii?
Unaona saa hii? Saa hii vitu viko vishakuwa mwepesi kwangu, jua nini? Naweza kuya kwa kila producer wote mweko sasa Nakivale. Hakuna producer mwanijua au cameraman. Nikamfikia namwambia niko na project yangu nafanya hivi na hivi. Pesa atanikatia, ndamwambia niko na hii, na kama Pale hata katala pesa zinamuitikia juu na mimi pale ndakuwa nimempush na amenipush. Ile tu ndio nimeshukuru Mungu ye niko nayo sasa hii. Nimekuwa na producer mingi kama producer James, ni producer mwenye ananisupport sasa hii. Naye jua ni support ifo aone kazi yangu, aone gisi nimetumika, njoo naye James director akiwa ananiambia no stress, nataangalia ni kusupport. Ndio ile. Ndio maana ile umekuwa unauliza kwa nini sinema zetu hazitoki? Hazitoke kwa nini? Wewe umefanya boro moya unalala. Sasa ukishalala unawaza utajulikana wapi? Na Nakivale, na tuko na wengine hapa wacheza sinema, mwe sinema zao anaiona yeye na mama yake tu. Na kwa fani hakuna mwameiona.
Real?
Sina kwambia. Na wewe mtu wa Monge Monge, grupe gani ya sinema yeye unajua ye inajulikana hapa Mnakivale?
So mi group ambayo najua iko active sana ni The No Stress, alafu zingine zinafuata nyuma, lakini yenye iko on top sasa hivi ni The No Stress Team.
Sasa kwa nini wale nao kwa nini wamebakia tu nini nyuma?
Tuseme bo wala sijui, tutawatembelea ili tupate kujua mengi zaidi.
Tumike, ndio maana batumike na ndio maana kuwa nashikana miali. Mimi naona sasa hii niko na vitu ya mingi vya vinazongelea wa director wa umu, wasanii wa umu, wa nini. Kwa nini? Mie niko mtu mwenye nimejituma sana. Nimejituma kuangalia, nikasema nifanye movie. Sasa hii niko na movie ya no violence. No, maana tunakatala mauaji, tunakatala nini? Ile sinema sasa hii sitakuficha. Utaweza sasa ni bongo. Mimi imenishia mo imeisha milioni 3 mwa ile sinema. Na ba producer yuko hapa hivi malikuwa anashoot, anaweza kuambia ni kweli. Lakini na gisi zilifika sikuwa na wazia au gisi zilikuwa zinafika. Ni shooting ya kwanza, nimeshoot na drone. Shooting ya pili na shooting na makindikiza tu na kutupatia ile nguvu ya kufanya. Juu unaona tungekuwa sisi peke No Stress humu kama ni mbaya. Kama sasa hatuna ile kujituma. Si ndio sasa nimekwambia tuna sinema ya kwanza depuis nitoshe movie ya kwanza ndio nimefikisha ku milioni 3. Mie Rich Ramazani na itosha ya movie juu wanifanyia editing ya fresh, kama ni kukata mkono mtu, kama ni kukata kichwa ionekane mule mule, kama ni nini yote. Leo nimeona acha nifanye kitu kia maana kitaonekana. Na nikiwaza mwa hii mwezi wa 6 mtakuwa mshapata trailer, na juu sasa hii nishakuwa na management yeko na nilomba ile movie na wanataka niongee nabo. Ninataka kuwa boss wa fan, nataka kuwa boss na nataka sasa juu nikuwe boss zaidi, munisupport zaidi, nitembeleshe na mimi gari, si ndio wafani wangu? Najua mnanipenda sana na muendelee kunifollow, subscribe, channel ya No Stress inashuka. Na nyinyi ndio watu wa kunisupport wafani, munisupport. Bila nyie mimi siko. Amsikie wewe kaniuliza kwa nini sinema za Nakivale haziende nje? Maana yake ni nyie.
Alright.
Yeah.
Basi director, nimeshakuuliza mengi sana na tumeshajua mengi sana na kuna baadhi ya maswala zingine ambazo umezijibu na sijaziuliza. Basi nikuache, lakini before niwaambie mpendwa mtazamaji, tuko live kwenye Monge Monge TV, mtangazaji wako ni Jean Claude Baraka, niko naye director Richard Ramazani na ni director wa The No Stress Team. Ili uwe wa kwanza kupata notification za Monge Monge TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Na pia nikukumbushe kuwa nenda YouTube yako, andika The No Stress Team. Utakapoandika The No Stress Team, bonyeza kwenye kile kikengele, kifurushi cha kengele ili ujisubscribe na upate huo wa kwanza kupata notification zao, kwa sababu umesikia kuwa kuna kazi ambayo inaenda kufanyika. Director, tunashukuru basi.
Yeah. Asante na karibu tena kukuya.
Yeah, tutazidi kuja sana. Yes. Monge Monge TV, mtangazaji wako ni Jean Claude Wabaraka na tulikuwa na director Rich Ramazani. Tulikuja kuangalia vile wasanii wa The No Stress walikuja kumwona mtoto wake wa kwanza. Alafu tukapata nafasi ya kumuuliza baadhi ya maswali na mlisikia vile alivyoijibu. Basi nikukumbushe kuwa ukienda kwenye YouTube yako andika tu The No Stress Team na utapata kazi zao zote. Endelea kuwasupport na ili uendelee kuwapush. Na sisi Monge Monge TV usisahau kutulike, kushare, kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Na bila kuchelewa sana nikukumbushe kuwa aliye nyuma ya kamera anayefanya unione nipeperuke hewani na sauti nzuri hivi, naye si mwingine anaitwa The King Vicky. So nampigia sana big up kwa my manager Daniko, bila kumsahau Mr Ninja. Boom.
Monge Monge TV kiboko yao. Ha.